Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, basi Polepole alivyopotea mpaka leo bado hajapatikana, na Watanzania wengi basi wanajiuliza hivi ya watu ambao wanateka watu ni kina nani? Manake serikali haijajitokeza ikasema ni watu fulani fulani fulani, na polisi pia wanakataa kusema ya kuwa wao hawajui watu ambao wanateka watu na si wao ambao wanateka watu. Naam, Polepole basi tunajua alitekwa nyumbani kwake na mpaka leo bado hajapatikana kabisa, na pia tunajua alipigwa sana, manake damu ilipatikana pale nyumbani kwake, na pia mzazi wa Polepole basi amejitokeza mara nyingi sana kutaka mtoto wake, lakini bado hajapata kabisa mtoto wake. Na pia ndugu ya Polepole pia naye alijitokeza mara nyingi sana na kutaka pia ndugu yake akaweze kuachiliwa, lakini bado mpaka sasa hajaachiliwa. Na pia basi kuna Heche ambaye ni kiongozi wa upinzani ambaye ni Chadema, naye pia alitekwa pale pande za mahakamani ambao alikuwa ameenda kusikiza kesi ya Lissu, katekwa pale na mpaka leo basi hajapatikana. Naam, yeye pia family imejitokeza kutaka kujua Heche alipelekwa police station gani, lakini mpaka leo bado hawajasema, polisi hawajasema chochote. Na pia ndugu ya Heche pia naye amejitokeza na kusema ya kuwa yeye mwanzo ya hivi basi hata kula chochote mpaka pale siku ambapo ataweza kumuona ndugu yake Heche. Naam, ni taarifa za kusikitisha sana ukiangalia, ukizingatia kuwa kura zinakaribia na ni muda mchache sana ambao umebaki kura zipigwe, lakini upande wa upinzani basi wamezidi kukandamizwa mpaka leo, na pia watu kadhaa kadhaa ambao wanaingilia kuhusiana na mambo na serikali basi pia nao wametekwa, ikiwemo viongozi wa kanisa ambao wametekwa na kupatikana tu wamerushwa na pia serikali inajieka kando kabisa na utekaji huo, ikiwemo wa viongozi wa kidini ambao wametekwa hivi karibuni. Pia serikali imejitoa kabisa na kutoa sababu zingine ambazo ni finyu sana. Kuna video hapo nyuma ambayo nilizipost, nafikiri kama wewe ni mfuatiliaji wangu basi uliweza kuziona video hizo kuhusiana na mambo hayo mengi ambayo yanaendelea pande za Tanzania. Gwajima naye hivi sasa basi yuko hatarini, ambao pia anajitokeza kila kunapokucha kuongea kuhusiana na mambo yanayofanyika pande za Tanzania na kutaka serikali ikaweze kuangalia ama kuzingatia usalama wa wananchi, manake hivi sasa basi wanakaribia siku za uchaguzi ambao ni tarehe 29 mwezi huu wa 10. Lakini pia usisahau ya kuwa basi Gen Z wa Tanzania walisema ya kuwa wao hawatapiga kura mpaka reforms zikaweze kufanyika. Manake hivi sasa kuna msemo ule wa no reform no election, wanataka reform zikaweze kufanyika ndio wakaweze kupiga kura, na pia kiongozi wa upinzani ambaye ni Lissu pia naye akaweze kuachiliwa ndio wakaweze kupiga kura. Na pia lingine ni utekaji ambao unaendelea hivi sasa pande za Tanzania nao ukaweze kuachika ndo kura zikaweze kufanyika. Na usisahau ya kuwa basi watu kadhaa kadhaa wameongea sana kuhusiana na mambo haya kila siku kunapokucha, lakini ukiongea basi unawindwa na unashikwa. Naam, hata msemaji wa polisi basi alijitokeza na kusema ya kuwa basi pia wale ambao wanatumia mitandao vibaya ama wale ambao wanaongea basi itabidi wanakabiliwa kisheria. Naam, hatujui kama ni sheria gani, lakini nasema yeye watakabiliwa vilivyo. Na hizi hapa video na kuwekea, make sure natizama video hizi na comment yako basi nakuomba ukaweze kuniwekea pale kwa comment section, ama mawazo yako ukaweze kuniwekea pale kuhusiana na mambo haya ya ajabu ambayo yanaendelea pande za Tanzania. Naam, ukaweze kuniwekea pale ndio tukaweze kudiscuss kwa pamoja. Naam, kabla hujamaliza kutizama video hii basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Habari za saa hizi wapendwa ndugu zangu, nimekuwa na mzigo mkubwa moyoni mwangu wa kusema jambo kwa ajili ya taifa langu. Nina maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu Nimepata huzuni na mzigo mkubwa, na ninaamini ninachokifanya nafanya kwa kumtii Mungu, kwamba niseme, kwa sababu salama ni kunyamaza, salama ni kutokusema chochote. Kila mtu anaelewa jinsi ambavyo kusema katika kipindi kama hiki ni hatari na wakati mwingine inaonekana sio hekima. Lakini niseme wazi ya kwamba Mungu ameweka mzigo mkubwa na mzito ndani ya moyo wangu, akinihimiza tena na tena kuomba, ambako nimefanya, nimeshirikisha watu kadhaa kuomba sana kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya viongozi wetu. Niseme ya kwamba ninachotaka kusema nakisema kwa moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu na moyo wa kujali. Ninajali watoto, ninajali wanawake, ninajali watu ambao hawana uwezo wa kujitetea pakitokea shida katika taifa letu. Ninajali watu ambao hawana hatia endapo patatokea vurugu katika taifa letu. Ninalia machozi kwa jinsi ambavyo tumeongea na viongozi wetu. Sijajua ni lugha gani nyingine tutumie, tukiwasihi maswala ya utekaji yaachwe. Kuna uwezo mkubwa wa serikali kujiondoa katika jambo hili. Inadhalilisha uwezo wa usalama wa taifa letu. Inadhalilisha uongozi wa serikali yetu. Inadhalilisha uwezo wa vyombo vya ulinzi na usalama. Inadhalilisha uwezo wa viongozi waliopewa dhamana katika serikali na katika vyombo vyote. Na hatimaye inagusa mihimili mingine yote, kwa sababu mihimili nyingine yote kwa maana ya bunge na mahakama ingeliweza bado kutumia nafasi yake kuhakikisha ya kwamba jambo hili linachukuliwa hatua. Lakini kwa bahati mbaya, bila kuelewa ni kwa nini jambo hili limeendelea. Kwa moyo wa uchungu, kwa moyo wa maumivu, huku nikijua jinsi ambavyo jambo hili ni ngumu kueleweka. Lakini niseme ninao wajibu wa kumtii Mungu kabla ya vitu vingine vyote. Niseme jamani, si kwamba sielewi ugumu wa hiki ninachokisema, si kwamba sielewi ugumu wa ushauri ambao nimekuwa nikitoa. Nimeongea na viongozi wengi tangu mwaka jana kuhusu jambo hili. Bahati mbaya linaongezeka kwa kasi ya ajabu. Wapendwa wangu, kila anapotekwa mtu mmoja, kama vile ambavyo angekufa watu wangehudhuria mazishi bila kualikwa, idadi hiyo hiyo ndiyo inayoumia, ndiyo inayoguswa ya wale watu ambao wangekuja kwenye mazishi ya mtu huyo kama angekuwa amekufa. Imagine mamia ya watu wanaotekwa katika taifa letu. Imagine mamia ya watu wanaoumia katika taifa letu. Imagine mamia na maelfu ya watu ambao kanisa lao limefungwa baada ya mtu kuuliza habari za watu kutekwa. Inaelewa ya kwamba unaweza ukanisikiliza kisiasa na ukasema hili ni jambo la siasa. Unaweza ukanisikiliza kimrengo fulani na ukasema hili ni jambo la kichama fulani, au huyu ameingia kwenye siasa au chama. Wapendwa wangu, wito wa kwanza wa Mungu kwa mtumishi yeyote na mtu awaye yeyote, wito wa kwanza ni kuwaendea wanadamu. Yesu aliacha vyote akamfuata mwanadamu. Yesu alisema aliwaacha wale, mchungaji mzuri anawaacha 99, anaenda kumtafuta yule mmoja. Mzigo wa kawaida wa mwanadamu awaye yote, mzigo wa kwanza na wa kawaida ni kuangalia jinsi ambavyo tunamjali nafsi moja.
Kuna mama analia, kuna kaka analia, kuna dada analia, kuna shangazi analia, kuna mjomba analia, kuna mama mdogo, mama mkubwa, kaka na dada wanaolia na wazazi wanaolia kwa sababu ya watu kupotezwa. Niulize tu, ni nini kikubwa hicho tunachokipigania? Ni jambo lililo wazi na sio la kisiasa, kwamba kuna vitu ambavyo ukivichunguza ndivyo vinavyoleta uchungu, ndivyo vinavyoleta maumivu. Moja wapo ni hili ninalolisema sasa hivi la watu kutekwa. La pili ni swala la watu ambao kila akiongea au akitoa wazo lake, uhuru wa kuongea upo kama umenyakuliwa na kuchukuliwa na kuondolewa. Wapendwa wangu, tumesoma historia, haijawahi kuwezekana. Haijawahi kuwezekana. The opposite is true. Unaporuhusu pressure itoke, unaporuhusu watu waongee, unaweza ukaendelea kutokujali kwa sababu watapiga kelele. Lakini unapolazimisha watu wasiongee, wataongea kwa nguvu na wataongea vibaya. Imagine vijana wanaojirekodi na nyuso zao ziko wazi tu, wanasema maneno mabaya. Mimi naomba niseme kwa heshima, naiheshimu sana serikali yangu, nawapenda sana viongozi wangu, na jambo hili ninalolisema hapa halihusiani na taasisi yoyote, halihusiani na mtu awaye yeyote. Sisimami na mwanadamu awaye yeyote, na hata ningeomba ushauri kwa mtu, watu wengi wangeniambia nisiseme ninachotaka kusema. Kwa hiyo naomba niseme tu ya kwamba ninaelewa ninachokisema na ninaelewa kwamba niko hapa kwa kumtii Mungu tu. Si jambo ambalo ningelipenda, nisingependa kuongea, nisingependa kuingia kwenye shida iwayo yoyote. Lakini wapendwa wangu, nasema iwepo rekodi tu kwamba mimi nilifanya wajibu wangu wa kitume, wa kinabii ambao Mungu amenipa. Wapendwa wangu, na wasihi, na waomba, na kusihi rais wangu, na wasihi washauri wa rais, na wasihi toeni sekunde ndogo ya kuwaza tofauti kidogo, kwamba kabla ya uchaguzi tukae meza ya mazungumzo. Kabla ya uchaguzi, hata huyu kiongozi wa upinzani aletwe, awe mmoja wanaoshauri. Najua nitashambuliwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na mawazo huru, kwa sababu ya kuwa na mawazo tofauti na ambayo yameanza kuzoeleka, kwamba mawazo yetu yanapokuwa tofauti sio uadui, ni ushauri, ni maombi, ni mapendekezo. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa. Unapokuwa na nyumba inawaka, huwa huulizi tena nisaidie kuzima. Unajitokeza tu unazima. Kwa nini? Umeona nyumba inawaka. Lakini kwenye kujenga nyumba hiyo unasubiri uombwe msaada au usubiri uombwe mawazo kwamba labda niwe na room ngapi, sijui niwe na ramani gani. Lakini wakati wa kuwaka kwa nyumba hakunaga tena mtu anayeombwa au anayengojea aombwe. Kama tunaangalia kwa haki na kwa moyo wa kweli, taifa letu lilikofika ni nyumba inayowaka, na ndio maana hakuna namna ya kuzima bila kutumia vitu vya sahihi vya kuzima. Ukizima moto kwa petroli unawasha zaidi. Ukiendelea kuteka wakati maumivu ya watu ni kutekwa kwa watu, utalipua moto mkubwa zaidi, na mwishoni ni hatari zaidi. Kila mmoja anajua. Tunajaribu kuzima moto kwa kutumia petroli. Wapendwa, na usiwashangae, usishangae kwa nini wachungaji wanaongea, usishangae mtu yeyote anayejali, mtu yeyote mwenye uchungu na mwanadamu. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikuhakikishie, ataongea, ataongea. Na yule ambaye haongei anaweza kufanya kitendo cha kituko. Kwa hiyo afadhali wale wanaongea. Mimi nimekuwa miongoni mwa wanaongea na sikuwa naongea hadharani.
Ni tangu mwaka jana mwezi wa 8, na niliweke hili kama ushahidi, na viongozi wakuu kadhaa watahesabu ya kwamba ni kweli ninachokisema, watasema ni kweli, kwa sababu niliongea nao baadhi yao wenye mamlaka makubwa ya kuleta mabadiliko. Wako walionisikiliza wakanijibu, japo hakuna, sijaona mabadiliko yaliyotokea, badala yake yameendelea tu, watu wameendelea kutekwa. Nimeongea kwenye mikutano ambayo vyombo vya ulinzi na usalama vilisikia, vingeweza vikachukua hatua. Na ninaposema vingeweza kuchukua hatua, haimaanishi kwamba kila wazo ni la kupokea. Simaanishi hivyo. Ukiwa unajenga nyumba yako, sio lazima kila anayekushauri namna ya kuijenga upokee, ila inapowaka moto, ndugu yangu, mruhusu yeyote aje na chochote kinachozima, aje na maji, aje na udongo, mradi kinazima. Na haya mawazo tunayoyatoa ni sehemu ya kuzima. Akili yoyote ya kawaida itakwambia ukifanya haya moto utazimika. Jambo la kwanza, wapeni ruhusa wapinzani wafanye siasa. Wapeni ruhusa kiongozi wa upinzani afanye siasa, atolewe gerezani. Kwamba ni namna gani, naomba nisiingilie huko, lakini niwaambie kukaa kwake gerezani hakujasaidia. Hotuba zake huko mahakamani, naziita hotuba, zinasikilizwa na watu zaidi ya 30,000. Angalia kwa online kila siku. Kwa hiyo ni zaidi ya mikutano. Ujumbe unaofika kwa wananchi kila siku ni mkubwa mno. Na sasa pia hakuna mtu utakayemuuliza mwenye kusema ukweli akwambie kwamba ameona kabisa kwamba kuna sababu ya huyu mtu kuendelea kuwekwa huko. Hatuingilii mahakama. Mimi ni ushauri kwa serikali kama ambavyo wengine wametangulia kushauri. Nimalizie tu kwa kusema ya kwamba kabla ya uchaguzi na sio baada, kabla ya uchaguzi bado kuna muda. Kuna muda wa kuitisha baraza la ushauri, kuna muda wa kutengeneza na kusema wazi kwamba hapa serikali tumekosea, hapa tumefanya vibaya, hapa tumefanya vizuri. Na wa kuomba msamaha aombe, wa Tanzania naomba msamaha. Halafu ndipo tuendelee mbele. Mimi nimeomba hii video irekodiwe, itakuwepo. Nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitanawa mikono yangu mbele za Mungu kama kuna damu ya mtu mmoja itakayomwagika kwa sababu hatukutaka kufanya tunayoamini yatasaidia kuleta amani katika taifa letu. Naomba tusimame kwenye haki kwa sababu amani itatokea. Naomba tusimame kwenye maamuzi sahihi kwa sababu amani itatokea. Ambaye hatakuwa ananielewa, basi usinitukane, toa tu mawazo yako ya tofauti yatakayosababisha kuja kwa amani na kuja kwa muafaka. Lakini narudia tena kumalizia, tukae meza ya mazungumzo kabla ya uchaguzi. Kufanya mazungumzo baada ya uchaguzi ni kuzidisha maumivu zaidi. Mungu awabariki.
Ndugu zangu habari, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kwamba kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu imeahirishwa mpaka Novemba 3, yani mpaka Novemba 3 kama ambavyo mwenyewe amesema jana, yupo gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Sasa leo mahakama imeahirisha kesi yake mpaka Novemba 3, yani tarehe 3 Novemba. Kwa hiyo cha msingi tukutane tarehe 29, tutamtoa Mheshimiwa Tundu Lissu gerezani vyovyote vile. Mungu atatujalia. Hiyo ndio habari iliyofika hivi punde. Asanteni sana.
Sijala tangu jana kwa kweli, mpaka sasa sijala na sitakula mpaka nitakapomwona ndugu yangu machoni mwangu. Otherwise nitakufa kwa ajili yake. Niko tayari, niko tayari, niko tayari kufa kwa ajili ya ndugu yangu.
John.
Narudia, sijala tangu jana na leo nzima sijala na sitakula. Ninachotaka na tunachotaka, mimi mama zangu wako hapa, ikifika jioni ama kesho tutatoa usia kwa watoto wetu kwamba John hatakufa kama kuku.
Hata kufa kama kuku. Tumekuwa familia ya kistaarabu, otherwise itapigwa mbiu, wananchi watatusaidia kumtafuta. Tutamtafuta. Tukishindwa kumpata, tutarudi kujiuliza tunafanya nini tena. Yangu ni hayo. Lakini pointi ya msingi hapa ni kwamba familia inadai nani? Ndugu yetu.
Tunamtaka mtoto wetu arudi akiwa salama.
Watanzania wenzangu, yeah. Naenda kuongea na nyie ambao mliosema Oktoba tunatiki. Hivi kweli mnajisikia? Mnajielewa? Mnaenda kutiki kwa mtu ambaye ameshawapa taarifa kwamba mkinichagua mimi nitatoa mamba ziwani, yani awatoe mamba aweke pembeni. Sijui kama mnaelewa. Sijui kama kuna vilaza tena wa hivyo Tanzania jamani. Hizi hoja zifike mwisho. Jamani, tunyanyukeni, tuendeni tuandamane, tupewe nchi yetu. Nchi ni yetu, imekombolewa na mababu zetu. Haijakombolewa na yeye wala na jirani zake. Alafu sasa sisi tuiache wajimumunywe tu, wakatoe mamba waeke pembeni. Alafu wale wa mama waingie huko, wao ndo wawe mamba. Au wanakuwa nani? Wanafanya biashara ziwani, wanauzia samaki. Wanauzia samaki nini? Wanauzia samaki pedi au wanauzia nini? Yemwe. Uwi, tushika.
Tangazo kuhusu Heche. Heche mpaka sasa hivi yuko da jana, lakini leo ambayo ni siku ya leo ya tarehe ngapi leo? 23. Heche anapelekwa Tarime, anapelekwa Tarime, kituo cha Central cha Tarime. Na jana ukamataji wake, zile gari ndizo wanazotumia kuteka watu, zile gari ndizo wanazotumia kuteka watu. Namba walizoweka pale ni fake. Unaona mapolisi walivyokuwa majangili, zile namba ni fake. Namba walizoweka kwenye zile gari ni ADAT 133 CADT. Namba ninaongea tena, namba walizoziweka kwenye zile gari ni fake, ni ADAT 133 CADA. Ndizo namba walizoweka kwenye gari ambazo ni namba fake. Ndio maana nasema Watanzania, mnaposemaga kwamba nimepiga picha kwa mtekaji, alikuwa anateka mtu na namba za nani za gari hizo hapo, zile namba wanaekaga kama mnavyojua kawaida, hakuna mtu asiyejua hilo ni fake. Wanaekaga namba fake za kumkamatia mtu, za kuja kunini kuwabagaza watu. Umeshanielewa? Wanakuja kuwateka watu na hizo namba. Wakifika sehemu kama amekata sehemu fulani, wanajua hajafuatiliwa, wanatoa zile namba, wanaweka namba zingine ambazo tena ni fake. Yaani polisi jana pia wakasema uongo kwamba Heche kashapelekwa Tarime. Alikuwa hajapelekwa Tarime jana. Heche anaondoka leo kutoka Dar es Salaam kwenda Tarime. Hilo mkae mnalijua, anaondoka leo kutoka Dar kwenda Tarime. Hawa watu hizo kesi zao za kubumbabumba ni za kipumbavu. Wao ndio wana makosa. Yaani unajua wana mambo ya kipumbavu. Acheni kutumia madaraka kumara mama yenu kwa mambo yenu ya kiboya. Nyie mbwa, acheni kutumika. Hebu fikiria, jeshi la polisi inafanya ufeki wa namna hii, inanyanyasa watu kiasi chote hiki kwa faida zao za kipumbavu, kumfurahisha tu binadamu. Samia, Kikwete furahi, Abdullah furahi, yani wao tu, yani wanafurahi hivyo kuumiza Watanzania. Yani ngojeni niwaambieni, Samia wewe na grupu lako na kina Kikwete Na kina Paul Makonda, hamna akili kichwani. Kwa hali ambayo Watanzania walizonazo hasira, hamkutakiwa tena kufanya hiki kitu. Mngetakiwa mkemu, muache haya mambo yapite, kwa sababu Watanzania mnapofanya hivyo ndio mnawapa hasira za kuwekea roho juu sana, roho ngumu, na kuendelea kusonga tarehe 29 mwezi huu wa 10 2025. Kwa hiyo mngekuwa mna akili timamu au mnaangalia mbele, mngeachana na hivi vitu kwamba tunamweka ndani, uchaguzi ukiisha tutamwacha. Ni vitu gani hivyo?
Tutoetoe twatoetoe vihela hela. Jamani, watu mmeziba uchaguzi, mmewazibia kila kitu, mmewafunga ndugu zao, mmewafungia rais wao ambaye rais wa wanyonge Tundu Lissu, halafu tena bado mnachukua watu. I don't know kwa kweli Samia anataka nini kwa kweli. Kwa bara Samia umekuja kufanya kitu cha ajabu sana. Wewe ni malaya mchafu ambaye hata mbwa hawezi kukulala. Shetani wewe. Achia Watanzania. Unatoaje wanajeshi Uganda na wakati nchi yetu ina wanajeshi wa kutosha kabisa? It means yani wanajeshi wetu tunaombeni sana mjue mmezalaulika vya kutosha. Samia kawazalau sisi, katuzalau Tanzania wote kwa ujumla. Yani sijui nani anayempa hayo mawazo, maskini ya Mungu. Unajua mawazo anayopewa na mwanae, mwanae kashamtia yule mtoto wake. Huyo Abdul kashamtia mamake. Kwa hiyo mawazo kwa wamejifungia chumbani, anapewa mawazo kitandani, na anaamka na kurupuka. Ni kitendo kibaya na cha dharau sijawahi kuona. Tanzania hakuna vita. Tanzania tuna wanajeshi wa kutosha kabisa mpaka wengine tumekosa kuwaweka. Na bado wanajeshi wetu Samia hawalipi vizuri. Toka miaka 5 aliyokaa madarakani mpaka sasa hivi wanajeshi wana njaa vibaya. Baadhi ya polisi wana njaa vibaya sana. Anawalipa nao watu wajua wanaofanya mahudumini, kuwateka watu na kuwafanyia watu vibaya. Hii Samia umetukana nchi nzima, umetuvua nguo. Umetuvua nguo nchi nzima. Guys, sisi tumesaidia majirani zetu wakati wana matatizo, tumewasaidia sana. Tumewachukua tumewaleta kwetu. Leo hii unaenda kuchukua tena kwa majirani kuja kutupambanisha. Huyu mwanamke kweli jana akili timamu kweli Samia? Samia hata kama ni kilanza, ukilanza wako umezidi. Na nasikia amewaleta waje wapambane na wanajeshi waliosema kwamba watasimamia Watanzania. Kwamba Tesha sasema atasimamia wananchi, hakuna mwananchi wa kupigwa. Yale kaleta jeshi la Uganda lije lipige wananchi, lije lipigane na jeshi la Tanzania. Wanajeshi msikubali kabisa. Hii ni dharau haijawahi kutokea toka kipindi cha Nyerere. Nyerere yule pale hajawahi kuleta mwanajeshi kutoka nchi fulani kuleta kuja kusaidia Tanzania. Tumekuwa siku zote tunachukua Watanzania wanajeshi wetu, polisi wetu, wanajeshi wetu, jeshi la Tanzania linaenda kusaidia. Tena kipindi kwenye vita linaenda kuwasaidia watu. Samia, hicho ni dharau. Umewatukana, umetutukana Watanzania wote mpaka watu wenye mimba watoto tumboni wametukana. Mlishawahi kuona kitu cha namna hiyo? Unaingiza wanajeshi 500, umewashonesha uniform, waje wakae wanapolala, wale mpaka siku wanaondoka, na umewalipa pesa nyingi sana wanajeshi wa 500. Kwa nini uingize wanajeshi 500? Kuna vita. Unataka kuonyesha kwamba unaweza kufanya chochote. Wanajeshi watakunyosha wa Tanzania. Samia, ili ni mwanamke kweli. Nakusikitikia sana. Nakusikitikia sana. Wewe. Nasema nakusikitikia sana Samia. Unafanya vitu ambavyo ni tofauti sana. Lakini I'm with you.
Yangu na Tarime abamura bonso, yani toka jana tarehe 23, leo jana tarehe 22, leo tarehe 23 wamemkamata Heche da, wamesema wanamleta Tarime, mpaka sasa hivi hatujamuona. Leo ni tarehe 23, alafu ni usiku. Tunalalaje bwana bamura betu? Tunalalaje Heche yu? Tunalalaje ndugu yangu? Kabisa Heche amchukuliwe, tunalalaje? Tunalalaje sisi? Mimi nipo hapa mchini lakini sina raha kabisa. Nimekuja mchini leo sina raha kabisa. Yani hata sasa tunasema hivi, kesho tarehe 24 mapema sana tunamtaka Heche aonekane tarehe 24, iwe siku ya mwisho. Basi na hivyo mtatujua kwamba sisi hatutaki masiara, mfanye masiara watu wa daa huko ndio wazoea kuwaonea, ila sisi huku Tarime Mara kwa ujumla hatutokubali kufanya mambo ya kipumbavu. Kama ni kufa, wacha tufe tu, kwa sababu kila mtu atakufa. Sasa natoa onyo. Halafu pia ndugu zetu wote wa maeneo yote Tarime tujiandae kabisa kwamba kesho ni siku ya kujiandaa. Wasipomleta Heche kesho, kitakachotokea tusilaumiane, kwa sababu walisema wao kwamba Heche wamemchukua wao wanamleta huku Tarime. Sasa mpaka leo tarehe 23 hawajamleta Heche. Sasa tusije tukalaumiana pasipoonekana kesho tarehe 24. Huyu idara ya uhamiaji kule Sirari, huyu mkuu wa kipolisi huku Mara Rorya ajiandae, awe na maswali, awe na majibu ya kujibu maswali yetu. Pasipo na hivyo, serikali tusilaumiane, mtatambua kwamba sisi hatuna mchezo na mambo ya kipumbavu. Heche ndiyo king wa huku Mara. Heche ndio anayejua shida zetu. Heche ndio mtu ambaye ni mkombozi wa nchi. Unamchukuaje mfano? Sisi hilo swala tukubali, hatutolikubali na hatutoendelea kulikubali. Mimi sionekani kwa sababu simu yangu ni mbovu. Natumia Tecno kwa sababu nchi imekuwa ni ngumu. Natumia Tecno kwa sababu nchi imekuwa ni ngumu. Sasa cha msingi, vijana wote mjipange kama tulivyokubaliana jana baada ya kuchukuliwa Heche. Ile tukio la Sirari ilikuwa ni cha mtoto. Sasa ili muone sisi hatutaki na tuogopi kufa, kesho msimlete Heche muone. Huu mji utachafuka vibaya mno. Hamtoamini. Polisi atakimbia, mtakimbia wote, mkuu wa kipolisi atakimbia, wahamiaji watakimbia, watakimbia huu mji, watakimbia huu mji. Na wapi watakimbia huu mji? Niwahakikishie watakimbia huu mji pasipo Heche kuonekana. Hatutaki mambo ya kipumbavu. Tuliwaambia mfanyie viongozi wengine ujinga huko mjini, da, mfanyiane watu wengine lakini sio Heche. Fanyeni kwa watu wengine lakini sio Heche. Haki ya mama. Nimemaliza hiyo. Abamura wetu mjipange bana. Mjipange tata. Abamura bose mjipange abamura. We kama ni andaa chochote kwa sababu wenyewe wametafuta shari. Kama ni panga we andaa panga. Noa panga baba. Noa panga tata. Twende kwenye mapambano kwa sababu wametafuta wao. Twende kwenye mapambano. Chochote we beba, twende kwenye mapambano, twende kama polisi na sisi wapi wana nguvu wananchi wa Tarime. Asanteni sana morale wa Murabe. Asante sana.
Weze kumwachia Heche, Heche anakosa. Kumpeleka huko hana kosa lolote. Guys, I will talk to you later. Lakini mumwacheni Heche. Mumwacheni Heche kabisa. Na hizo feki zenu ambazo nani zenu feki za kuweka kwenye magari yenu ya kuteka watu muache. Unasikia we Mlilo?
Unasikia wewe Mafele? Unasikia wewe Abdul? Samia unanisikia? Kikwete unanisikia? Paul Makonda mnanisikia? Na watekaji wenzenu hao mliowapa pesa kuzungazunga kama ana akili nzuri, mkomanzike. Mwachie wote mliowateka. Wapenzi wangu wa Tanzania wote, tarehe 29 hawa vimburu wanalala kushoto. Ni kutoka kwa wingi na kuwavurumua kwa wingi. Zalau za kutuletea jeshi la kutoka Uganda ni zalau wametumia Watanzania wote. Jeshi letu simameni, mmezalaulika vya kutosha. Enough is enough.
Eti watu wanasema utatekwa, utatekwa, utatekwa. Mimi nitekwa na Samia. Samia ni nani ambaye anaweza kuniteka? Niliwaambia Watanzania na niliahidi hivyo. Samia nitatembeza mpaka Zanzibar bila ajue amefikaje, na ataenda kupumzika vizuri sana. Hatuwezi ongozwa na kipofu kama we mama. Suluhu, nenda usululishe boma yako. Nenda usululishe boma yako kwa ama na wangapi. Mjinga mkubwa akuja atuongoze nini? Hii taifa haijaongozwa na mwanamke. Baba wa taifa ndo alimtukosea kutuweka kuwa makamu wa rais. Huyu malaya ajua aongoze nani? Miaka 4 kama amekushinda, vipi mitano? Kama 4 amekushinda, vipi mitano wewe? Malaya tu wewe. Haujui hata kitu maana ya urais ni nini? Chumbafu.
Constable Kenya